Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku. Mwijaku bana ameweza kuongelea kwamba Kajala anamsumbua sana. Yaani Kajala anamsumbua sana, anataka aombewe msamaha kwa Harmonize na anamwambia kwamba mimi nipo tayari kubadili dini kwa sababu yule si ni Muislamu, yule ni ndugu yako, yule ni Muislamu mwenzio na dini inaruhusu wanne mpaka watatu wanne. Kwa nini usimwambie mimi niko tayari? Kwa hiyo Kajala, tumepata taarifa kutoka kwa Mwijaku ni kwamba wewe unaomba msamaha sana kwa Harmonize kwa sababu asivi baada ya Harmonize kuleta mwanamke mwingine ambaye ni Biliana, mwanamke ambaye ni mrembo kwa sasa. Mwijaku anasema mwanamke mzuri, wana maisha mazuri, wanakula vizuri. DM zimekuwa ni nyingi, wanawake ma ex wa Harmonize wanaomba kurudiana na Harmonize kwa sasa hivi. Kajala anakuwa anamfuata, anamwambia, anamDM, anamwambia wewe ongea nao basi ndugu yako, wewe si ni Muislamu, wewe ni Muislamu, na yule ni Muislamu mwenzio, dini inaruhusu watatu mpaka wanne. Kwa sisi tuko, mimi niko tayari kuwa hata watatu hata wangapi. Huyo ni Kajala anakuwa anamsumbua Mwijaku. Hebu tumsikilize kwanza Mwijaku hapo akiwa anaongea hayo maneno mazito, alafu tuone watu wanasema nini, maoni ya watu. Mwijaku utakuja umbuliwe kama ni kweli, kama si kweli utakuja uumbuke, lakini kama ni kweli fresh, sio mbaya.
Harmonize ana mwanamke mzuri, ana maisha mazuri. Unafikiri Kajala anasikia raha vile anavyoona vile? Anapenda kwa sehemu ya ushindi.
Kwa kweli maana kwa sasa hivi wale ma ex wa Harmonize wanatamani wapate nafasi ya kurudi tena kwa Harmonize.
Wengi sana, wengi sana. Mimi nikamwambia Harmonize usiwajibu vibaya.
Ma ex zake ambao wanakudm sana Mwijaku kukusumbua.
Sana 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 sana. Kwenda kuwaombea msamaha wengi sana. Wengi sana. Mwijaku huwezi kuongea lolote. Bwana huyu ndugu yako si Muislamu, mnaruhusiwa wanne. Mimi nikamuuliza utabadili dini? Mwanao atakubali huko masomoni? Mwijaku ongea na ndugu yako, dini inamruhusu wanne watatu. Ongea naye basi.
Kama kusikia Mwijaku hapa anasema kwamba anasumbuliwa sana na ex wa Harmonize, yani kina Kajala, kina Shanteli, kina Wolper na wengine, kwa sababu ma ex wa Harmonize tukianza kuwataja ni watu ambao pia wapo kwenye mahusiano. Ukimtoa Kajala, ndo mtu ambaye hayupo kwenye mahusiano, lakini wengine kina Wolper wapo kwenye mahusiano, Shanteli yupo kwenye mahusiano, nani tena mwingine ambaye ashakuwa na Harmonize hapo ambaye anafahamika popular, kwa haraka haraka Sala ya Sala labda. Kwa hiyo Sala na Kajala sasa hivi wanakuwa wanamsumbua Mwijaku sana, wanamsumbua sana. Jamani, tunataka hiki, tusaidie basi. Harmonize ni Muislamu, tupo tayari kuolewa hata mke wa nne, watatu. Anawasumbua sana kwamba Kajala hafurahii kumuona Harmonize akiwa na mpenzi wake Biliana. Ndio maana juzi kati hapa aliweza kuandika ujumbe kwamba Mwijaku alimpost Biliana, afu akasema kwamba hivi sasa hivi hadi ma ex wanaanza kujirudisha majukwani kwa sababu ilikuwa ni event ya Koma concert ya EFM ambayo ilikuwa imeandaliwa juzi kati hapo. Harmonize Kajala aliweza kupanda jukwani, akaanza kushangilia Konde boy, Konde girl, Konde girl, vitu kama vile, lakini Kajala akasema kwamba akashika mic akasema kwamba Harmonize akipanda nitapanda naye. Sasa kile kitendo Mwijaku akasema kwamba ehe, kumbe inaonekana bado namuelewa sana mshikaji, inaonekana bado nampenda mshikaji. Kwa sababu kama ndio maana nasema ex wa Harmonize wanamsumbua sana, wanamsumbua kila kukicha. Tunamtaka jamani, niombe msamaha basi, niko tayari kuolewa. Kajala siku hizi anawajibu sana watu kama hawa, ukimzingua, ukimsingizia vitu ambavyo hajavifanya anakujibu kweli. Sasa kama ni kweli tutaona, lakini kama sio kweli tutajua pia. Wanasema kwamba wewe haukomi sio? Hakomi kumsumbua. Anasema wewe ni mshenzi, hapo ndo umetumwa useme timu au unaongea mambo ya utopolo. Wewe si basi kwamba yeye mwenyewe anatamani aolewe na huyo kifutu mlapanya, alafu anajifanya eti Kajala anamsumbua. Acheni unafiki nyie, Kajala hana muda na huyo choko wako, amesha move na alimwacha yeye mwenyewe. Kwa hiyo msimsingizie Kajala wa watu. Wanasema kwamba jamani, waandishi wa habari ndio wanaompa kiki huyo mwamba. Wanasema kwamba ila Mwijaku hapana, wewe unanichekeshaga sana kaka. Wanasema kwamba Sadara mambo ni moto. Wanasema kwamba yani Mwijaku anafanya nifurahie Instagram kila siku. Yani kila siku nikipita bila kukuta taarifa zake, nachukia sana. Napenda sana anavyoongea huyu mwamba. Huyu mwamba yuko vizuri. Wanasema kwamba jamaa muongo bana ise, huyu ni muongo mno. Yani liongo kama la mwanamke. Mwijaku silipendi sana kwa kweli. Anasema kwamba ila wewe ndio umezidi, utakuja usutwe siku moja. Anasema yani Mwijaku anajifanya Nimfurahie kila siku. Jamani, wanasema kwamba angetuvulia hiyo jezi ndo akaongea upuzi. Hii nchi na vijana wa ovyo sana. Mwijaku ni miongoni mwa vijana ambao ni wakipumbafu sana katika taifa hili. Yaani tunajuta sana kuwa na watu kama nyie. Nchi inaonekana ni ajabu kwa sababu ya watu wachache. Vua jezi yetu ya Simba afu ongea mambo yako ya kipuzi hayo unaongea. Ongea sema kwamba Mwijaku bana. Wanasema kwamba sasa kushushana brand ndo nini tena? Wanasema da aisee, haya mambo ni mazito sana mshikaji. Wanasema yani huyu anasema yani huyu hii nchi ina vijana wa ovyo sana kwa kweli. Yaani kama huyu ndo basi kabisa. Nchi yetu inaonekana ina watu wa ajabu ajabu sana kwa watu, kwa sababu ya vichwa vichache kama kina Mwijaku, kina Aristote, Baba Levo, Mwijaku, nani? Baba Levo, H Baba na Juma Lokole. Wanasema da anajua kukera huyu jamaa, anakera sio poa. Ila Mwijaku wanasema uongo kaka, acha uongo. Usitufanye sisi ni mapoyoyo. Sisi tunajua kila kitu. Sisi tuna akili zetu timamu. Usitufanye ni mataila. Wanasema kwamba hapa Simba tumepigwa na kitu kizito kichwani. Hapa Simba tumepigwa na kitu kizito kichwani. Wanasema da huyu jamaa ni wahovyo kabisa. Yaani huyu mwamba hapana, simuelewi, simuelewi tena. Wanasema semaji la wanasema Kajala njoo huku usikie upumbavu alioongea huyu mwamba. Njoo usikie alichokiongea huyu mwamba, anadharau sana. Wanasema huyu Mwijaku hamwezi Baba Levo kwa mandondi. Baba Levo ni inaonekana ni mwamba fulani ambaye kajazia, alafu ni harakati ya, ana harakati za kiume. Wanasema kwamba huyu Mwijaku ndo maana ana mashepu makubwa, akili hana. Sasa Kajala wanamfananisha na mzungu wakati mzungu haona raza kwenye wakati wa baridi. Jamani, huyu jamaa hana akili. Yaani hana akili kabisa. Huyo anaitwa Senyorita Manyota. Wakasema kwamba ushatembea na wangapi? Wasema kwamba wewe ni msaganaji nini? Sema kwamba jamani, haya mambo ni hatari. Wanasema kwamba kila sehemu na utamu wake, wewe na muda wake. We na muda wake. Okay. Wanasema kwamba wewe umejuaje? Wanasema kwamba 5,000 hivi bado wewe. Wanasema kwamba ndio tulie sasa kwingine jamani. Wanasema kwamba baba atafika mbinguni kachoka huyu. Yaani kila siku yeye anataka aje na kipya kuhusiana na kina Harmonize na mpenzi wake. Umesema umeshafunguliwa gate tayari, sio? Sasa kama ukiangalia picha za Mwijaku za zamani anastahili kabisa kuwa chawa wa panya. Wanasema kwamba jamani, hii jitu hii inanikera sana. Wanasema kwamba huyu jamaa angekuwa kuna uwezekano wa kufukuzwa hapa da, basi angefukuzwa tu akatoka. Simuelewi kabisa, yani mimi sijawahi kukaa nikamuelewa mshikaji. Wanasema kwamba huyu baba muongo alafu ni mnafiki, roho yake ya kipumbavu, anaongea kwa serious tafikiri ni ukweli. Yaani Mwijaku hapana, sijawahi kuona mtu muongo muongo kama huyu, mnafiki, mzandiki. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako subscribe, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwenye channel na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, endapo Mola akijalia.